Sana. Kichwa cha somo ni imani. Bwana amesema nasi mambo mengi mazuri makubwa kwa mwaka huu. Ni mwaka wa udhihirisho wa matunda ya agano la baraka. Mwaka jana ilikuwa ni msingi, uvumbuzi, mafunuo. Nini maana ya agano la baraka? Nini maana ya udhihirisho? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaka huu ni matendo, kula matunda kwa habari ya neno lililowekwa mwaka jana, ule msingi. Manake mwaka huu ni nyumba inanyanyuliwa. Manake mwaka huu ni mwaka kwenda kuona matunda tukila vizuri. Amen. Sasa yapaswa nini kulifanya kazi neno la Mungu pasipokuwa na imani? Tutaenda kuona nini maana ya imani na kwa nini tunahitaji imani. Amen. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na matumaini kwa kitu ambacho hukitarajii. Unakuwa na matumaini kwa kitu ambacho sio rahisi kwa mazingira ulionao kukiona kinatimia. Hiyo ni imani. Bwana anaposema kwamba nitakubariki, ukiangalia kushoto kulia, unaona mazingira ya wewe kusababisha kubarikiwa ni magumu, lakini kuliamini neno la Kristo, ile ndio imani. Imani ni kuchukua hatua. Imani ndio ufunguo wa mafanikio yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana anaposema niangalie mimi nitakubariki, kuamini lile ambalo Bwana anasema lije kutokea, hiyo ni imani. Maanake ni kulichukua na kulisubiri, kuliwekea matumaini pasipo mwenyewe kutarajiwa namna gani Bwana anaenda kufanya. Hiyo ndio imani inaitwa. Bwana anaposema mwanangu nitakupa V8, gari kubwa kwa ajili ya huduma, wakati huo na madeni mtaani kila kona, lakini ukamwamini Bwana, hiyo ndio imani inaitwa. Kwa sababu kwa mazingira ya kawaida sio rahisi kufanikiwa. Kwa mazingira ya kawaida kila ambacho Bwana anakuahidi wewe sio rahisi kutimia. Hiyo ndio imani. Maanake nini? Unapoangalia kushoto, unapoangalia kulia, unapoangalia nyuma, unaona lile neno au lile tumaini ulilonalo ni ngumu kutimia, lakini unaweka matumaini yako kwa Bwana kuamini ya kwamba itatimia. Hiyo ndio imani. Bwana anaweza kaja akasema upo Kitunda, nitakufanya kuwa milionea. Kuna wakati ukipiga mahesabu hakuna aliyekuwa milionea kwenye familia yenu, hakuna aliyekuwa milionea kwenye ukoo wenu, hakuna aliyewahi kutoboa maisha kwenye kizazi chenu. Kwa hiyo hili ya kusababisha wewe lile neno litimie kimwili inakuwa ni ngumu, lakini kuliamini neno la Bwana na kulichukua, hiyo ndio imani. Manake kuwa na uhakika jambo ambalo ni ngumu kutokea, kulichukulia, kuwa na matumaini sehemu ambapo jambo ambalo hujaliona kwa macho na ni ngumu kuonekanika kwa macho, kwa sababu hata katika kutembea kwake njia ile inayosababisha litimie ni ngumu kuona linatimia. Hiyo ndio imani. Tafsiri nyingine ni kuwa na hakika kwa jambo ambalo si kawaida katika kutendeka. Kama ambavyo sisi tulikuwa na uhakika, tuna ushuhuda kwa habari ya jengo, tukawa na imani ya kwamba sio rahisi, sio lazima kufanya harambee, inawezekana Bwana akafanya namna na akafanya. Hiyo ni imani, kwa sababu kwa mazingira si kawaida, kwa mazingira ni ngumu kuonekana inatimia. Hiyo ndio imani. Ukiendelea mbele, tutaenda kusoma tendo la kwanza ambalo Bwana analifanya ni kuja kuzungumza. Anakuja kuweka ahadi, anakuja kuweka mkataba na wewe. Mwanangu, nitakubariki. Mwanangu, nitahakikisha unafanikiwa. Mungu anapokuja kusema vile, ni anaweka mkataba, anaweka saini na wewe. Wewe malipo kwake ni kumwamini. Wakati Bwana ameenda kuzungumza na Ibrahim, toka katika nchi ya baba zako na jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuamuru nami nikubariki. Wakati huo Bwana bado hakumbariki, hakuona matunda wakati huo. Na yamkini kwa mazingira yale Zaliwa kwenda sehemu ambayo direction hujui, kwenda sehemu ambapo hujawahi fika, kwenda sehemu ambapo hujawahi zaliwa, hujawahi kanyaga. Ila ni imani. Na imani ndio ufunguo. Kwa hiyo baada ya Ibrahim kuchukua imani kwa Bwana, alichukua funguo akafungua ule mlango wa baraka akafanikiwa. Ukikosa imani umekosa funguo wa mafanikio. Ukiwa na imani umepata funguo ya kufanikiwa kwako. Kwa tafsiri nyingine, imani ni funguo. Bwana anakwambia nitakubariki, maana yake mlango wa baraka ule pale. Funguo ni wewe kuamini, kuchukua na kwenda kufungua. Ndicho alichokifanya Ibrahim. Baada ya neno la Bwana kutoka, akachukua taswira ya kuamini neno la Mungu, maana akalichukua ufunguo, akaenda akafungua na baraka zake akaziona. Maana yake imani ingekufa, baraka singeziona. Kwa hiyo Bwana anachokifanya cha kwanza, anasema, anaongea, anakuja kuweka ahadi, anakuja kuweka mkataba na wewe ili wewe litimie kwako. Imani ndio itakayosababisha neno la Bwana kutimia kwako. Maana ukikosa imani umekosa ufunguo. Na kwa nini imani? Kwa sababu vitu vingi ambavyo Bwana anazungumza kwa akili ya kibinadamu sio rahisi. Anachotaka uweke tumaini kwake, anachotaka uweke matumaini juu yake yeye. Anapokuja kukuahidi kwa habari ya mambo makubwa, hataki uangalie mazingira. Ibrahimu angeangalia mazingira asingefanikiwa, kwa sababu katika historia mzazi wake alikuwa mwabudu sanamu. Mambo ya Mungu Mungu ameyasikia wapi? Yeye wa kwanza Bwana amemfuata, alimuona yeye anafaa, akachukua tendo la imani kumwamini Bwana. Kwa hiyo imani ni ufunguo. Unapokuwa na imani unasababisha yale yasiyowezekana yawezekane maishani mwako. Ukikosa imani umefeli kwenye maisha. Ukikosa imani umeanguka kwenye maisha. Na kama Mkristo kusonga mbele si rahisi, kwa sababu njia anazotupitisha Bwana yamkini hakuna ambaye amewahi kupita. Maana yake unaambiwa unaenda Ufaransa, hujaifika Ufaransa, ila unaamini Ufaransa utafika. Ndio maana yake. Ni kupelekwa mahali ambapo hukutarajia wala kutegemea, lakini unaamini itatokea, itakuwa hivyo. Hiyo ndio imani. Na imani ni chanzo, kisababishi cha miujiza kutokea. Imani huchochea yale mazuri, yale mema ambayo Bwana amekuahidi yatimie. Imani ni kama moto. Kadiri unapopepea, supu inatokota namna hii, inaiva haraka sana. Wala wapikiaji wa kuni, tuko pamoja? Kuni au mkaa usipopepea, kukikosekana hewa, moto utawaka vizuri. Na hata chakula kivi. Yes. Ndio tafsiri. Ukikosa imani, kuiva kwa miujiza yako ni ngumu. Ukikosa imani, kukamilika kwa chakula chako wewe ni ngumu. Utalala njaa. Na ndio maana neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake atatarajia yale ambayo ni ngumu kutarajika, lakini ataamini ya kwamba itatimia, kwa sababu fedha na dhahabu ziko kwa Bwana. Hata kitendo cha kumwamini Mungu usiyemuona nayo ni imani. Kumpokea Kristo ambaye hujawahi kumuona live, unahubiriwa tu neno, nayo ni imani. Kama ulikuwa na uwezo wa kumwamini Mungu ambaye hujawahi muona, basi uwe naamini pia maneno yake ambayo anaachilia juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo warithi pamoja naye, Wa ahadi ile ile, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni ni kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Ukirudi kama sikosei ni Mwanzo 12 kama sijakosea, Bwana alipokuwa anamuita Ibrahim anaweka ahadi. Sio kwamba aliweka ahadi afu kuna matendo, sio kwamba aliweka ahadi afu tayari alishatenda, hamna. Anaweka ahadi ya mazungumzo. Anakuja anasema, Bwana wewe mkubwa, toka hapa, nenda sehemu ambayo nataka uwepo nikubariki. Tendo alilolifanya Ibrahim ile ni imani. Alichukua hatua kwa kusikia tu, sio kuona matendo, kwa kusikia tu. Ile ni imani. Alitikia wito ambapo kazi yenyewe hajaanza. Ni sawasawa je mtu leo aseme nataka nikupe kazi, nitakulipa milioni 1 kila mwezi, afu uulize kazi gani, unasema sawa, niko tayari. Ndio maana yake. Lakini kwa pointi hii wabongo wanapojua kuuliza maswali, milioni 1, shule yenyewe imeisha la saba, kazi gani? Kazi ipi? Inabidi tuelezane vizuri, lazima tuelewane vizuri. Milioni 1, milioni 1 si mchezo. Milioni 1 wanapewa wasomi. Hebu nieleweshe vizuri tuelewane, mkataba uko wapi? Si ndio tulivyo? Si ndio tulivyo? Ibrahimu hakuwa na hayo maswali. Yamkini labda Biblia haijaandika. Tena wasomea hapo muone wakati Bwana anamuita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shida ilikuwa tu kwa baba yetu Musa. Bwana alipomwambia tu nimeshuka kuja kuokoa wana wa Israeli, akakaa kimya. Mungu alipomwambia wewe ndio utakayeenda, akaanza. Nitaenda kusema nini? Nitawaambia nini? Wakati Bwana anasema akapiga kimya. Yamkini alikuwa anamuuliza sasa, unaniambia ili iweje? Si uende. Sasa umesema unashuka kuja kuokoa, nenda basi. Shida imefika tu alipoambiwa ni wewe, akaanza. Unajua Na ndo tulivyo wapendwa wengi. Bwana anazungumza. Akishakwambia kwa namna fulani unaanza. Ndio maana inakuwa ngumu Mungu kukuonyesha ni wapi atakupitisha, kwa sababu anajua utakata tamaa. Anapokuja kukuahidi kwa habari ya baraka, akwambie ni wapi utapita. Wengi wetu tungehadisiwa au Bwana angetuonyesha tungepita wapi, sidhani kama hiyo njia tungechukua. Yusufu alipokuwa ameota zile ndoto kwa habari ya ukubwa baadaye, kama angeona kuna ishu ya kuuzana utumwani, kama angeona kuna ishu ya kwenda kuwa house boy, kama angeona kuna ishu ya kuishia mpaka gerezani, sidhani kama angekubali. Wewe ungekubali? Naongea hapa, ungekubali? Uvumilie zaidi ya miaka 10 utupo uteseke, ungekubali? Bwana anakuonyesha mazuri mema. Unapopita hapa inabidi afiche, la sivyo utarudi nyuma. Hapa anakuja tu anakuambia songa mbele, songa mbele, songa mbele. Mwambie Mungu songa mbele, unasongaje mbele? Ugali hamna, tumbo linawaka moto namna hii. Anachohitaji ni imani yako, ambayo hiyo ndio itakao kusaidia kufungua mlango wa baraka mbele. Utakapoishia njiani, manake umekiri kushindwa, umekiri kufeli, unarudi nyuma. Amen. Lakini baadaye Yusufu matunda saliao. Yamkini katika kupita tuna ile kauli moja watumishi tunayo, au sikumsikia Mungu vizuri, inaonekana ile ndoto ile ni mawazo yangu ile. Si tunasemaga hivyo? Ile ndoto ile au ibilisi, au ile ndoto ile sikumsikia Mungu vizuri, inaonekana ile ndoto ile mawazo yangu. Hapo mambo yamechemka.
Kiti kinawaka moto. Unaanza kuwaza nini Bwana amesema, na unaanza kusema sikumsikia Mungu vizuri. Inaonekana nilikosea mawazo yangu. Alafu linapokuja kutimia ndio naamini kwamba ni Bwana amesema. Ukisoma ni Mwanzo 12:11 mwishoni pale inaelezea namna gani Abraham alizaliwa. Ni mtoto wa Tera. Amen. 12, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika jamaa zote za dunia watabarikiwa. Angalia mstari wa 4. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Rutu akaenda pamoja naye. Kuna mahali Ibrahim ameuliza maswali? Kuna mahali Biblia inasema Abraham amegoma? Kuna mahali Biblia imesema Abraham alianza kuhoji maswali? Abraham alifanya kama Bwana alivyomwamuru. Yeye alibeba tu funguo akaenda kufungua mlango wake wa baraka kule, akawa amemaliza kazi. Hakuuliza maswali. Wengi wetu leo hii neno la Bwana linapokuja ni ngumu kutimia kwa sababu ya maswali maswali, kwa sababu ya kukosa imani, kutokana na yale maisha yanayotuzunguka, kutokana na kupigika kwetu. Tunakosa imani kwa sababu tunaangalia mazingira. Tutaenda kusoma mbele, imani bila matendo pia ni bure. Kuamini pasipo kuchukua hatua pia ni bure. Ibrahimu hakuamini afu akakaa tu chini, hapana. Aliamini akachukua hatua, ndio akaenda kukamata baraka ambazo Bwana alimwahidi. Alimwamini neno la Bwana, alafu akaamini njia ile ambayo Mungu anataka apite, kwa sababu Bwana anaposema kwa habari ya baraka kuna maelekezo pia atakupa. Hakuishia tu kulidaka neno la Bwana, hapana. Akachukua pia na hatua kutembea katika namna ile ambayo Bwana alitaka atembee. Kwa hiyo imani inaambatana na matendo. Imani inaambatana na hatua. Imani inaambatana na wewe kufanya namna ile ambayo Bwana anataka ufanye ubarikiwe. Imani bila matendo ni bure. Bwana anasema kaa vizuri nikubariki. Unaliamini neno alafu kae vizuri, ni ngumu. Bwana anasema nataka nikubariki mwanangu, nenda Kigoma. Unaamini kwa baada ya baraka kwenda Kigoma ni issue, ni ngumu. Bwana alipomwahidi baraka Ibrahimu, tena unaona maneno mazuri hapo, hakuna kilichotokea. Ni Bwana amekuja anaongea mdomoni. Bwana nataka nikubariki, nitakufanya kuwa baraka kwa taifa kubwa. Atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Afu imeisha, anasubiri wewe uchukue hatua. Ibrahimu hakulisikia tu neno, alichukua na hatua. Kwa hiyo imani inaendana na hatua. Imani inaendana na kulifanyia kazi neno la Bwana. Kwa hiyo hivi vitu ni kitu hiki kimoja. Kusema tunaamini Bwana atatubariki, alafu uchukue hatua, unatwanga maji kwenye kuni. Tunaamini neno la Bwana, tunachukua hatua ya kuliombea neno la Yehova litimie. Tunachukua hatua ya kumuuliza Bwana ni namna gani tutembee. Ukichanganya hivi vitu vyote, una ufunguo mkubwa wa kufungua kitasa kilichoko mbele yako. Wapendwa wengi sasa hivi tumeishia tu Bwana anaweza. Njoo muulize huku pembeni. Ah, wewe ngumu hiyo. Wewe uliwahi kuona wapi? Tena kunaga watu wanaoongoza kwa kukatishana tamaa kama wapendwa. Namwamini Mungu atanipa V8. Namwamini Mungu atakupa V8, unafanya kazi go down unalipwa 200,000. Acha ndoto za Abunuwasi. Sio tunapoambiana hivi. Acha ndoto za Abunuwasi, unaota. Wewe twende tukamwabudu Mungu. Alafu akija hapa Bwana anaweza yote. Ndio. Mungu amwambia nitakupa gorofa. Watu wenyewe hawajawahi kumiliki mtu gorofa. Mnadanganyana hapa, injili za kudanganyana. Sio kudanganyana, huna imani, kaa pembeni.
Alafu muda huo tunasema fedha na dhahabu ni mali ya Yehova. Hatua uchukui. Ndio maana wapendwa wengi kufikia hatima ni ngumu. Hatua hawachukui. Mungu anapokuambia Msoma, nitakufanya kuwa mkuu, wewe chukua hatua. Hata kama njia unaona unayopitishwa ni ndogo kutokana na lile jambo ambalo Bwana amekuahidi kwa ukubwa, chukua hatua, mengine mwachie Bwana mwenyewe anatenda. Wewe daka lile analokuambia, tembea mule anapotaka utembee. Kwa habari ya kuhitimika kwa hilo jambo, yeye ndiye anayejua, sio wewe. Hiyo sio kazi yako. Na maana nyingine ya imani ni kumsikiliza Mungu. Masikio unafunga, usikilizi ya wanadamu. Maana nyingine ya imani ni kumwangalia Bwana pekee yake. Masikio unafunga, pimba tia pamba. Wapembeni watakusababisha kuzorotesha kwa kile ambacho unakiamini. Ibrahimu alitia pamba, aliangalia neno la Bwana linasemaje, yeye akafanya namna ile ambayo Bwana alitaka afanye, na ndio hatua hiyo. Mungu anaposema nakubariki, lakini kwanza toka hapo ulipo. Nina mama yangu, mama yangu mimi ananipenda sana, mama yangu mimi ananitegemea. Bila mama nitakufa. Mama mimi ndo furaha yake, mimi ndo kipenzi chake. Mama yangu mimi baba, nitammiss mama. Baba yangu mimi ni kipenzi cha baba, mimi ni wallet ya baba, baba yangu mimi baba. Baba, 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 baba na wewe. Kaa hapo kwa baba yako sasa. Mungu anakuacha. Kwa tafsiri nyingine, ishi inaitwa imani ni kufanya maamuzi magumu. Imani ni kuwa na maamuzi magumu. Hiyo ndio imani. Sababu alichokifanya Ibrahim yale ni maamuzi magumu. Alichokifanya Nuhu yale ni maamuzi magumu. Bwana alipomwambia jenga safina. Kumbuka kipindi hiko ukisoma Biblia kulikuwa mna issue ya mvua, kulikuwa kuna umande. Kulikuwa mna mvua, kulikuwa ni umande. Mazao yanastawi kwa umande. Mungu anamwambia anaachilia mvua. Alichokifanya Ibrahim yale ni maamuzi magumu. Ndio imani inaitwa. Imani ni kuwa na maamuzi magumu. Mwambie mwenzio maamuzi ya kiume. Maamuzi yaliyo straight. Amen. Maamuzi yaliyo straight, yaliyonyooka. Watu walikuwa wanamcheka Nuhu. Si ndio? Walimuona kama chenga. Walimuona kama jamaa ameondoka milembe huyu, ana faili lake liko kule. Wewe unajengaje mtu bwana wote huu unatujengea hapa nini kama sio wanga nini? Na yamkini majina yote kwa baba watu walipata. Yamkini majina mengi aliyapata. Alifedheheshwa, yamkini. Yamkini wakati Ibrahim anatoka kwa wazazi wake walimuona hana akili. Yamkini alimfedhehesha. Yamkini alimshusha hadhi. Hiyo haikumsababisha yeye kuacha kumtumaini Mungu. Hiyo haikumsababisha yeye kuacha kumwangalia Baba. Hiyo haikumsababisha yeye kumwona kwamba Mungu hawezi kutenda. Haikumsababisha. Haikumzuia yeye kuweka tumaini lake kwa Yehova. Haikuzuia. Leo wewe nini kinachokukwamisha usimuone Bwana anatenda? Maamuzi magumu. Na kwenye kufanya maamuzi magumu maana yake unapanda mbegu na lazima usubiri uvune. Alichokifanya Ibrahimu wakati ule ni mbegu alipanda baada ya kumsikia Bwana na kuamua kuchukua hatua. Ile ni mbegu aliotesha mbele za Yehova. Kumtii Mungu unapanda mbegu. Na kama unamtii Bwana katikati ya kusanyiko ukaonekana ufai, atakusababisha ipo siku uonekane unafaa. Huishiwi kuaibika, never. Hatima yako inakuwa ni njema kuliko ulikotoka. Ndicho anachokifanya Bwana. Mwanzo waga ni ngumu, ila unakoelekea ni matunda yenye neema. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim. Mwanzo haikuwa rahisi, alikuwa ni mtupu, lakini kule mbele Bwana alipolitimiza heshima ilionekanika. Kwa imani Yako mbegu ya imani. Na hii mbegu huwaga inazaa maradufu. Ukikosa hii mbegu, jilaumu sana. Sababu pia kuombea kitu ambacho huna imani nacho ni bure. Ni heri ulale, uache kupiga kelele usiku. Ukiwa mwenye haki wa Mungu utaishi kwa imani. Na ndio maana Isaya 51 pale tukaambiwa tuangalie mwamba ule ambao tulitolewa kwa kuchongwa, ambaye ni baba yetu Ibrahim. Tumwangalie yeye alitembeaje na Bwana. Tumwangalie yeye alimtii vipi Mungu. Aliacha wazazi, ndugu na jamaa kwa neno la Bwana. Akatembea namna ile ambavyo Bwana alitaka atembee, akambariki. Ndio maana akaitwa baba wa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo Wagalatia 3:7. Fahamuni basi ya kuwa kwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahim. Kuwa mwana wa Ibrahim unahitajika kuwa uwe kama na imani kama baba yako. Hivi mtoto ataacha kufanana na baba? Hata kama asifanane na sura kweli, asifanane na tabia. Hapo umepigwa. Hapo umepigwa. Mtoto anazaliwa hafanani na wewe sura wala pua wala macho wala kucha. Basi tabia nayo hafanani na wewe. Umepigwa. Yaani asilimia 100% mtoto hana chapa yoyote ya kwako wewe. Umelimwa. Kwa kigezo mojawapo cha wana wa Ibrahim, wana wa Kristo ni imani. Galatia 3:7. Wale walio na imani hao ndio wana wa Ibrahim. Huwezi kujiita mwana wa Ibrahim au Mwebrania alafu ukose kuwa na imani, ukose kuwa na hiyo mbegu ya imani. Unatwanga maji kwenye chombo. Acha kupiga mark time. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha kupiga mark time. Na ndio maana ukisoma hiyo hiyo Wagalatia 3 mstari wa 14 kule, mstari wa 14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim huwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo upokeaji wa wewe mtumishi, upokeaji wa wewe mwenye haki ni kwa njia ya imani. Kupokea kwako kama huna imani ni bure. Manake imani ni daraja. Haleluya. Imani ni daraja la kwako wewe na Yehova. Kwa hiyo imani ni kipitishio cha baraka zako katika maisha yako. Imani ni njia ya mafanikio yako. Imani ni kipitisho cha kutoka kwa Mungu kuja kwako. Ukikosa daraja hilo la imani, ni ngumu kubarikiwa. Kwa sababu kipitisho cha Mungu kwako wewe ni imani. Kwa hiyo unahitajika kwenye barabara yako uwe na imani, kipitisho hiko, ili ufanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo la imani ni kubwa, najaribu tu kuweka briefly. Amen. Hii unaweza ukafundisha hata siku 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Wagalatia hiyo 3 mstari wa 9 inasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo baraka ule wa Ibrahim hubarikiwa pamoja na wale ambao wamebeba imani kwenye maisha yao. Hubarikiwa pamoja na wale ambao kwenye maisha yao wamebeba mbegu ya imani. Ukihitaji mbaraka wa baba yetu Ibrahim, hakikisha imani inakuwa ni mbegu kwenye maisha yako.
Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, Bwana anasema sawa, wewe la kupaswa kumwamini yule anayesema. Na matendo, imani bila matendo ni bure. Amina. Chukua imani, weka matendo, mengine mwachie Bwana. Amen. Mwingine mwachie Bwana. Yakobo 2:26. Yakobo 2, kwanza tuanzie mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Na mwamini Mungu anaweza, Mungu anatenda. Hapo ukiwa kanisani, lakini matendo yako tunaona ni tofauti. Sasa tunajiuliza, mbona muamini Mungu kweli? Namuamini Mungu. Ukitoka unapitia kwa yule kalmanzila wako pale jirani, unapeleka kuku kwa 20,000, alafu kwenye kapu la Bwana umeacha buku. Kesho unakuja tena kanisani, namwamini Bwana. Ukitoka unaenda kufagia kaburi la babu ili ubarikiwe. Namwamini Bwana. Ukitoka unaenda kutembelea mizimu kwenu huko ili ubarikiwe. Sasa unaanza kujiuliza, unasikia neno la Mungu limesema jisaidie ndipo atakapokusaidia. Usijidanganye. Kujisaidia kwako wewe ni kuliamini neno la Bwana. Huko ndiko kujisaidia. Kujisaidia kwako wewe ni kumwamini Masihi. Huko ndiko kujisaidia. Kujisaidia kwako wewe ni kulichukua hatua kutembea namna vile ambavyo Bwana anataka utembee. Amekwambia acha dhambi, acha dhambi. Amekwambia kuwa mwaminifu kwenye zaka, kuwa mwaminifu kwenye zaka. Amekwambia nitolee dhabihu, toa dhabihu. Amekwambia leta malimbuko, leta malimbuko. Hapo utafanikiwa. Imani ile, kwa tafsiri nyingine, kwa habari ya imani bila matendo ni kwamba kama unamwamini Mungu, tembea namna ile ambayo Mungu anataka utembee. Hiyo ndio kwa tafsiri ya haraka haraka. Kama unamwamini Mungu, tembea namna ile ambayo Mungu anataka utembee. Manake fanya matendo yale ambayo ukiyafanya Mungu atafurahishwa nawe, atapendezwa nawe, utamfurukutisha akubariki. Imani alafu matendo ya hovyo ni ngumu. Imani alafu yakaa vizuri na Bwana ni ngumu. Ndio maana Ibrahim alipoamini, baadaye Sara akamletea mahubiri yake ya uongo. Baba wa watu akawa mweleka, Mungu alimsusia miaka 13 hakuongea naye. Sababu kuna tendo silo pale ambalo sio la Bwana, likakaa mbali. Maanake kumwamini Kristo, hakikisha na matendo pia ni matendo yaliyo mazuri, kwa kuonyesha kweli huyu mtu anamwamini aliyemwokoa ambaye ni Masihi. Tembea namna ile ambayo Bwana anataka utembee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukisoma hiyo waraka wa Yakobo 2:26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Hivi vitu vinategemeana. Amen. Kwa sababu unapomwamini Mungu, matendo yako inabidi yawe matakatifu. Yaani uishi katika utakatifu, inachochea zaidi Bwana kukubariki. Inachochea zaidi Mungu kukuinua. Tofauti na hapo, Unachochea kushindwa, kufeli kwenye maisha. Kwa angalia nini umekiamini, na je, matendo unayoyafanya yanaendana na hiyo imani ambayo umeiweka moyoni mwako? Kama sivyo, ni bure. Kumwamini Mungu alafu unasikiliza watu wa pembeni wanasemaje, nayo ni kazi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukitaka kuelewa kwamba Bwana anazungumza alafu ndipo anatenda, fuatilia. Mara nyingi Mungu anasema alafu anasubiri muamini ndipo akubariki. Hata wakati anaondoka Kristo aliongea kwa mitume yake kwamba msiondoke, subirini mkiisha kupokea ile nguvu. Alitaka utii kwanza. Kwa hiyo Mungu kwenye maisha yako anachokitafuta cha kwanza ni kumtii, ndipo ubarikiwe. Na kumtii ndiko umebeba huko imani, kwa sababu huwezi kutii kitu ambacho ukiamini. Na kutii maana yake ni nini? Umesikia na unafanya kile ambacho umeambiwa ufanye, huo ndio utii. Na ndio maana imani inaendana na matendo. Cha kwanza Bwana anachokihitaji kwako ni kutii. Ni heri mtu asiamini afa akatenda vizuri, Mungu atambariki. Na hapo unaweza kusema mchungaji unatuvuruga. Yesu mwenyewe aliuliza, hivi yule anayetumwa anasema siendi alafu akaenda, na yule anayeagizwa akasema naenda alafu aende, yupi hapo ametii? Yule ambaye hajasema siendi lakini akaenda. Kwa hiyo imani yako pasipo matendo ni bure. Kinachopimwa zaidi ni matendo. Ongeza na imani, unasababisha mchakato unakuwa vizuri zaidi. Kristo alipowaambia msubirini hapa, nawaletea msaidizi, msitoke hapa mpaka atakapokuja. Cha kwanza Bwana anapoongea na wewe, anachokiangalia cha kwanza ni utii wako kwake. Ni heri useme ah, bwana mimi nimechoka, lakini nyanyuka kafanye. Ni heri. Ni heri kuliko useme ndiyo, alafu matendo yako yakawa ni tofauti. Sababu kutembea namna ile ambayo Mungu anataka, ile ni ukamilisho wa kwamba wewe umetii. Soma Biblia, watumishi wangapi wametii kwa Bwana lakini wananung'unika? Hana namna. Wanafanya lakini kinywa kitaki, ila mwili inabidi tu ulazimishe Bwana fanya. Na Mungu hajawaacha. Kwa hata kama fanya. Muone Mungu atakapokubariki. Ni heri hapa uongee tofauti, lakini matendo yako akaonyesha imani kwa Mungu, yaani akaonyesha utii kwa Yehova, utabarikiwa. Kuliko hapa uongee imani, kuliko hapa uonyeshe kumwamini Mungu, kuliko hapa uonyeshe kwamba unamtii Mungu, alafu matendo akafanya ndivyo sivyo, unapoteza muda. Unapoteza muda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukitaka imani yako ikue, imani huja kwa kulisikia neno la Mungu zaidi. Amen. Ukitaka ukue zaidi kiimani, yaani utii wako uende zaidi level nyingine, hakikisha uwe ni mtu wa kusoma neno la Bwana. Imani, huwezi ukawa na imani kama Mungu mwenyewe humjui. Na ndio maana sura ya kwanza Yohana inasema hapo mwanzo alikuwepo Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa neno ni Mungu.
Huna neno, huwezi jua Mungu anatendaje kazi. Kwa hiyo imani yako ni haba. Kwa hiyo kuongeza kipimo cha imani yako kwenye maisha yako katika kumwamini Bwana, uwe mpenzi wa neno. Yes, yaani usiandike yote niliyoongea, ila hilo andika. Imani kuongezeka kwake kipimo kwenye maisha yako ni kwa kulisoma neno la Mungu kwa wingi. Tumepata neema kwa sababu tunasoma Biblia. Mungu anaposema nitakubariki, ukirudi kwenye neno lake unaona kabisa kweli alimwahidi mtu hapa baraka na zikamfikia na akazifanya. Ile inakuchochea kuamini kwamba Bwana anaweza. Kuna wakati unakutana na mtu anakuwa na imani, kwa nini? Ameshamjua Mungu kupitia neno lake kwamba huyu jamaa ana uwezo wa kutenda lolote. Ni ngumu kumchukua mtu wa huko nje habari juu neno la Mungu ukamwambia Bwana anaweza akakupa ndege akakuamini. Uongo kweli? Kwa sababu ile historia ya kujua Bwana anatenda hana. Ukishakuwa na historia ya kuelewa kwamba Mungu anatenda na anafanya kazi kwa ukubwa gani, ambapo ni kupitia neno lake, imani yako inaongezeka kipimo. Kiwango cha kumwamini Mungu kinaongezeka kwa kuwa na neno la Mungu umelibeba mioyoni mwako. Kwa kadri unavyomjua Bwana ndivyo kiwango pia cha imani ulionayo. Kwa kadri unavyolijua neno lake ndicho pia kwa kiwango cha imani utakachokuwa nacho kwenye maisha. Kama umesoma Biblia kwa uchache ukaona matendo madogo madogo aliyofanya Mungu, basi na imani ni ndogo kwako kwa Bwana. Unapojawa neno na kumwelewa Mungu ametenda namna gani kazi, alivyotenda kwa Elia sivyo kama alivyotenda kwa Elisha, alivyotenda kwa Ibrahim sivyo kama alivyotenda kwa Yakobo, alivyotenda kwa Yakobo sio kama alivyotenda kwa Yusufu, alivyotenda kwa Yusufu sio kama alivyotenda kwa wana wa Israeli, alivyotenda kwa wana wa Israeli sio kama alivyotenda kwa Petro, alivyotenda kwa Petro sio kama alivyotenda kwa Paulo. Ukishaelewa hilo unaelewa huyu Mungu ana namna nyingi ya kutenda. Imani inakuwa ni kubwa kwa sababu umemjua kupitia neno lake, umemjua kupitia kazi alizowahi kuzifanya ambalo ni neno la Mungu limeandika. Kipimo na kiwango cha imani yako kinakuwa kadiri ya wewe unavyomjua Mungu kupitia neno lake. Jitahidi sana kusoma neno la Mungu kila itwapo leo. Jitahidi sana kuwa mtu wa neno. Hiyo inakuongezea kiwango cha imani kwenye maisha yako. Usipige mark time. Wewe kama unabisha, fuatilia mtu ambaye kaokoka afu usikie, wewe unadhani ni rahisi? Wewe unadhani ni rahisi? Mungu anaweza akatenda wapi? Wewe muulize tu. Swali simple, muulize. Hivi vitabu vingapi umeshakwisha kuvimaliza kuvisoma kwenye Biblia? Utasikia Mimi nasomaga somaga tu. Usimwambie unasomaga somaga. Niambie kitabu kipi kwenye Biblia umemaliza kwa kusoma. Mpime kwa namna hiyo ndio utaelewa, ndio maana jamaa imani hana. Kuna wakati unakutana na watumishi unamwambia Mungu kwa wachungaji nadhani tunaelewa. Kutana na mtu anamwambia sijui. Nimekutana na kizuizi, nimeletewa kesi ya ndoa. Kana namwambia unaamini Mungu anaweza kumbadilisha? We mbishi yule, ana kiburi. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaambia mimi ni Mkristo. Umeokoka? Eh, nimeokoka. Nikajua hapa kuna shida. Nikamwambia hivi, katika Biblia kitabu gani ambacho umekisoma ukakimaliza? Akaanza, baba unajua. Nikajua jamaa ana shida. Imani hamna, neno alimo ndani yake. Angekuwa na neno angekuwa anaamini kile ambacho namueleza kwamba huyu mtu Bwana anaweza akambadilisha. Kwa sababu angekutana na akina Paulo jinsi gani Bwana alivyomfinyanga na akawa mtume mzuri. Angekutana na akina Farao ambao Bwana alisababisha akawa na mioyo migumu ili Mungu ajitolee utukufu. Angeelewa kwamba Mungu anaweza akamfinyanga mtu, angeelewa. Hakunielewa kwa sababu neno hana. Kwa ile imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza akambadilisha mtu hana, kwa sababu neno la Mungu halimo ndani yake. Hajui kwamba Bwana anaweza akamsababisha mtu akabadilika akawa mwema, hajui. Hiyo Sura chache chache, Yona sura 4, kuna Obadia si sura 1, Filemoni si sura 2, si sura 1, wakina Tito sura 3. Geuka hapa uulize. Hata vile kina Obadia vile vile sura moja moja mbili mbili. Anamaliza kusoma, mtu anakutolea macho hivi. Ndio maana kuna wakati ukiambiwa muamini Mungu atakupa V8. Baba V8. Na mtu mmoja nilikuwa namsikia anasema, sio anatabiri uongo wale. Wewe Mungu hivyo anazabiri Mungu ni wa mchezo. Wewe Mungu akupe kupe tu. Yaani ukishaona mtu anaongea hivyo, neno la Mungu moyoni mwake hana. Utaongeaje imani kama Mungu hajashiba ndani yako? Utaongeaje? Imani inaongeleka kama moyoni mwako umemshiba Mungu. Yaani umelishiba neno lake. Kwa hiyo hata utakachokiongea utaongea ile hakika, kwa sababu neno la Mungu unalijua. Kwa sababu imani ni hakika. Huwezi kuongea hakika wakati neno la kukusababishia kuwa na hakika huna moyoni mwako. Starlet labda anaweza anakupa V8, nipeleke wapi mimi? Usijali, najua hujasoma mwanangu, takupa nyumba. We, nchi hii wapi ukafanikiwa wewe bila kusoma wapi? Ha. Akina Petro alisoma. Tena mijamaa ilikuwa mivuvi, ni ile jamii ya watu wenye matusi. Alafu siku anaitwa mabarazani mwa wazee, Petro anaongea hekima mpaka jamaa mmoja anamuuliza, hii mijamaa hii hekima imetoa wapi? Tunaijua ilikuwa inavua pale. Wamebadilika lini hao watu? Wamejua wapi? Kwa jamaa mmoja anaambia, wewe hivi jamaa umesahau ilikuwa anatembea na Yesu kule. Unapokuwa karibu zaidi na Mungu, unapozidi kumjua Bwana kupitia neno lake, hata maisha yako pia waga Mungu anabadilisha. Hata mienendo, hata tabia Bwana anakuchonga. Kama hujawahi kuwa na hekima, kwa sababu ndani amejaa Bwana kupitia neno lake, utakuwa unaongea ni hekima. Itafika kipindi utakuwa na surprise familia. Kama ulikuwa kwenye kikao ukinyoosha mkono wanakubana, tulia bwana wewe. Ukifika kwenye kikao wengine wote wanaulizwa wanakunywa soda gani, wewe uulizwe. Utakapombeba Masihi wataanza tu, baba, hivi unakunywa soda gani baba? Kuna wengine hapa mkifika kwenye vikao huko, wengine wote wataulizwa wanakunywa soda gani. Huyo mbebe tu yeyote anakunywa bwana, soda si soda. Faida huna. Taka kuonekana una faida, hakikisha moyoni mwako umembeba Mungu. Jiambatanishe na yeye. Tembea vizuri kwa ukamilifu. Mtii. Jaa neno lake moyoni mwako. Mungu atakuheshimisha kwa namna ambayo yeye anaijua. Kuna wakati kuheshimishwa sio lazima unapoingia mahali uingie na V8. Kuna wakati tunapewa heshima, tumepanda tena daladala, tumegusanisha gusanisha na makwapa ya watu, ile namna ya kuongea. Kwa sababu neno linasema hamtaongea nyinyi, ataongea Roho. Namna ile heshima inaonekana kwamba huyu ni mtu mwenye hekima. Ukihitajika kuwa mtu mwenye hekima, hakikisha unalijua neno la Mungu vizuri. Neno la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, kaa na Mungu vizuri, tembea na Mungu kwa uaminifu. Amen. Msikilize yeye. Msikilize. Msikilize yeye, msikilize Bwana anasemaje. Fanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Fanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye ili umpendeze. Mpendeze Mungu wako, mpendezeshe Bwana wako, usimpendezeshe mwanadamu. Kuna mahali Petro, nahisi ni Galatia ile. Petro anasema nifanye nini kupendezesha wanadamu? Galatia. Ngoja tuangalie hapa. Fanya lile la kumpendezesha Mungu, usimpendezeshe mwanadamu. Umekuwa wa Kristo Basi hakikisha unayempendezesha ni nani? Ni Kristo na si wanadamu. Amen. Furahisha Bwana Mungu wako, tembea naye kwa uaminifu, tembea naye kwa ukamilifu, yatende yale ambayo anataka wewe uyatende. Fanya yale ambayo anataka yeye uyafanye. Yale ambayo hayataki achana nayo, yaweke pembeni. Amina. Fanya kwa kumfurahisha, fanya kwa kumpendezesha, fanya kwa kumheshimu, fanya kwa kulitangaza ukuu wake, kwa sababu unapotenda mema ndipo unakuwa balozi mzuri wa Yehova, na ndipo ambapo Mungu atakuona na kukufanikisha. Mpendwa, Bwana amesema nasi kwa habari ya mwaka huu, uwe mtu